Dada, wewe si nikwambia nitapika.
Tusali mwanangu, tuongeze.
Sio nyinyi mliopika ndio nataka msali.
Haya, sawa. Kwa jina la Baba, Mwana Mtakatifu. Amina. Mungu bariki chakula hiki, bariki na roho kiandaa tunaweza kutumia tu tupate nguvu kutumikia vema. Amina. Kwa jina la Baba. Kwa kuwa wewe. Kwa kuwa wewe.
Mchelewa nyinyi ya kupinga madaraka.
Vipi? Kuna mchanga?
Na mchanga? Nipike mimi chakula kiki na mchanga.
Ngoja nirudie. Nimeshavuruga point. Na sijaamini vile. Labda ngoja nirudie tena kukipiga tuone. Au ulimi unanidanganya. Mke wangu.
Abe.
Nani kapika chakula hiki? Ha? Kwa hiyo nimechekesha. Kwa hiyo nimechekesha.
Amna. Amepika mayasa. Anataka apindue meza.
Ndio nimeshapindua hivyo. Kwanza nilikuwa nataka nipike samaki, sema tu nikawa hivi shemeji.
Sasa Maganga, lakini bado mimi sielewa kidogo. Sawa. Umezungumzia hapo kwamba mwanaume akiwa mtu mkubwa, yani mtu mzima, afu binti mdogo, kwamba anaweza kazaa watoto. Lakini kumbuka kwamba huyu mwanaume anakuwa ni mtu mzima ambaye umri umeenda zaidi.
Ndio.
Huyu bado ni binti mchanga ambaye damu yake bado changa, inahitaji kuchemka na bado inachemka. Sasa huyu mzee sasa kuchoka, binti bado.
Nikwambie dogo, wa binti mdogo mlee. Ukishazeeka pale unapokuwa una nguvu, anakuja kulea mwenyewe. Sasa wewe unataka yaani unalea hadi unakufa unalea. Oh, utazeeka mapema.
Yaani mmesikia kaka? Mimi nakushauri kitu. Ukitaka kumlea shemeji hapa sasa hivi. Unajua yule kwanza mmetengana mwenyewe, unajua kabisa kwamba alikuwa ni binti mdogo mkatengana, si ndio hivyo? Mimi nilivyo ukitaka kuoa, yaani labda tu umzidi mwaka huu itakuwa uongo mbona?
Yaani kweli?
Sikizeni niwaambie wadogo zangu.
Yaani mwenyekiti, bora hata nimekukuta. Yaani mwenyekiti, nimechoka, nimechoka kabisa, nimechoka. Mwenyekiti, mimi wangu amenichosha tabia anazonifanyia, nimechoka na mama nyanyaso, nimechoka mimi.
Kwani kuna nini?
Mwenyekiti, nimechoka. Yaani mwenyekiti, naomba umalize hili. Tofauti na hapo naenda ngazi za juu. Naomba umshauri huyo mwanaume, mimi nimechoka na tabia zake, nimechoka mimi. Nimechoka. Nimechoka. Ona alivyonipiga mimi mwenyekiti, ona. Ona uso kabisa mimi nimechoka. Mwenyekiti, nimechoka. Mwenyekiti, mimi nimechoka.
Hebu punguza jaziba. Hebu kaa hapa unielezee vizuri.
Ni vigumu sana kuyaelewa haya maneno niliyowaambia. Ila kadri siku zitakavyokwenda, kadri mtakavyokuwa mmeingia kwenye ndoa, ndio mtafahamu, mtajua na mtakumbuka.
Tuongee tu bana.
Mtanikumbuka.
Sawa.
Yaani inabidi mwatunze tu, mweke akilini na moyoni, msije mkasahau.
Basi hilo aliingia akilini kabisa.
Na najua, yaani najua mko kwenye harakati hapo.
Hilo aliingia akilini.
Mje mfanye kama ambavyo nimewaambia.
Haiwezekani.
Anakushauri miaka 30.
Siwezi. Hiyo ni miaka 30 basi.
Mtanikumbuka tu. Nenda ndani ila mtanikumbuka.
Sasa nitachelewa leo.
Ah, nimeshafahamu. Mtanikuta tu hapa, mimi niko hapa tu nimetulia.
Ila mfanye kama nilivyowaambia, msije mkatafuta makwekulu hayo yameshazeeka mnaleta ndani. Ya nini hayo?
Haiwezekani. Yaani mimi siwezi kuoa mtu mkubwa anayenizidi umri wala kuoa binti mdogo anayemzidi umri.
Mzani na balance.
Sasa kwa hiyo mnataka haki sawa kwa sawa.
Haipingwi.
Ndio kinachotakiwa.
Ila tu mtanikumbuka.
Ukikisha kama kushuka chini kwa binti madogo, binti wadogo, segelee na kuhusu miaka 30.
Sawa, haina shida. Ngoja mimi niende zangu ndani.
Ewe nenda wana.
Mwasalimieni huko.
Kina nani?
Hao hao.
Ehe. Hebu nielezee sasa. Punguza jaziba mama. Hapa ndo umefika kwa mwenyekiti wako. Kwa nini unalialia? Yani huna hata mwelekeo. Kuna nini mama?
Mwenyekiti, mimi mume wangu ananinyanyasa, hanipi matumizi. Mtoto akiwa anaumwa, ukimwambia mtoto anaumwa naambulia kipigo. Hata zamu yangu ya kulala aje kabisa kulala. Mwenyekiti, mimi nimechoka na kupigwa, nimechoka mwenyekiti, mimi na kunyanyaswa, nimechoka mwenyekiti, naomba unisaidie kwa hili, nimechoka.
Pole sana mama. Pole sana. Mume wako anaitwa nani?
Aitwa Rugusia.
Rugusia Dachi.
Ndio.
Huyo kijana wa pale. Sasa leo nawahi kwenye kikao pale ofisi ya mtendaji, nikuombe utakuja kesho, afu na yeye nimuite. Unanielewa mama? Mimi nikuombe hivyo, pole sana. Lakini pia mama, jaribu kupunguza jaziba. Huyo ni mme wako, hata kama mmekwazana isiwe tangazo kijiji kizima, umekuja unalia, unapiga mwano, yani mpaka watu wameanza kushangaa kwamba huyu mama leo imekuwaje, au anaumwa, au leo amekuwa yani kama vile mwehu.
Soko la leo lilikuwa baya.
Nimekuta samaki wamechina nikaamua nipige maharage.
I say kama maharage umepiga kwa kama maharage umepika kwa staili hii, Mungu wangu mpaka napoteza kuongea. Upikaji wa chakula uso hivi.
Hamna shem tuka.
Je, ungekuta samaki ingekuwaje? Kwa staili hii, kama kweli ulimwambia dada yako kwamba ni lazima upindue meza. Haki ya nani hapa hata una offside umepiga.
Nishapindua.
Sio kweli, baki kidogo, maana ungepika labda samaki ndio ungekolea zaidi, lakini wali na maharage. Mapishi ya kawaida tu haya.
Lakini dada huo wote wivu. Ndio shem kasha nisifia hivyo. Wewe unaweza kusema kwamba wao wali na maharage sio.
Lakini mke wangu umeona kabisa kwamba huo ni wivu. Yaani kiukweli chakula kilivyopika hivyo, chakula kimepikwa kistandard.
Haya.
Kwanza hivi sijui naweza nikavua shati. Haki ya Mungu. Mimi natamani nivue shati maana kwenye hewa kama haka nistahili kidogo, yani mwili unajiachia. Yaani kwenye kahewa kama haka. Yaani natamani mwili uwe umejiachia achia kabisa, yani unajua. Maana oh,
Usivue bwana, kwani uone aibu? Mbele ya shemeji yako jamani, hao ndo meza yenyewe imeshapinduka tayari. Ah, mama anaweza kunitisha.
namna mke wangu siwezi nikakusaliti. Ila kama taendelea hivi, haki ya nani? Mnaweza mkawa wawili hapa hapa.
Mimi nimeshiba. Kwa hiyo chakula cha leo kitamu kwa kweli.
Wewe. Huyu hapa sasa hivi ameshiba. Atakuwa alikuwa anakuvizia ukitoka tu anaenda na poki kidogo na haki ya nani?
Wala siwezi nikavizia wali wenyewe na maharage. Bado ingekuwa hiyo nyama au samaki.
Ah, na matunda haya hapo.
Ah, shashiba mno. Takula matunda baadaye, saizi hapana.
Haya
Na huu mwili ndanenepa mpaka nipasuke.
Shemu anahudumia.
Ndio kama hivi. Wali na maharage anahudumia jamani.
Mimi nimeshiba.
Mimi msinisemeshe, niacheni nile.
Hebu jaribu kupunguza jaziba mama.
Mimi huyo mume wako nitamuita na sitaki uende kituoni au kwa mtendaji. Mimi ndo mwenyekiti wenu, nitamuita na nitawakalisha. Basi akinishinda nitapeleka mbele, lakini sio kwamba ulivyokuja. Kwanza jamii na kuangalia kama vile we ni chizi, kama ni mwehu. Hebu kama mtu akikuuzi mume wako, hebu jaribu kuangalia kwamba nani anisaidia, hata jirani au kwa mwenyekiti wako. Kama mimi ungekuja basi hata kama kwa yani kama kwa sauti nzuri, lakini umekuja unalia, yani unapiga makelele. Mama, nikuombe mimi kesho utakuja, nitamuita.
Mwenyekiti, angalia alivyoniharibu mwili wangu. Mimi kila siku nimekuwa mwili wa mazoezi kweli.
Mama, pole pole, nitamuita kesho, nitamuita kituo chenu kesho. Si vijana sio imekuwaje? Yaani kila siku ndoa wanagombana, ndoa siku hizi sio imekuwaje?
Aya, nakuona mzee wa ubuyu, nipo ubuyu.
Afadhali nimekuona. Mayasa, mimi na ubuyu kuhusu Kahambi na Makonga.
Ehe. Ehe, Kambi na Makonga amefanya nini tena?
Nikikwambia utanipa nini kwanza?
Nitakupa zawadi. Wala usijali, nipe kwanza huo ubuyu, nikopeshe kwanza huo ubuyu.
Sawa, nakukopa ila kumbuka kulipa.
Wewe naacha stori nyingi, si unajua linaenda, niambie bwana.
Sawa. Unajua barua ya Kahambi imekataliwa na babake na nani na Makonga.
Wewe.
Kweli ndio nakwambia hivyo.
Eh? Usiniambie. Hii. Yaani. Basi sawa, usijali. Ukipata ubuyu mwingine nifanye niletee.
Yaani nilivyokuambia. Yaani ila usijali. Utakuwa yani ila lakini cha msingi kumbuka kulipa. Umeahidi kwamba utalipa.
Kwanza mimi nimefurahi kwa kweli ulivyokuja kuniambia, na wala usijali, lako nitakulipa. Na ukipata mwingine niletee.
Ah, sawa basi mimi ngoja nikafue. Naenda kufua kwa mtoni kwanza. Labda tutaonana tena.
Haya bana.
Haya.
Nachekwa na masela, bi mdogo mkorofi. Hii ni kasheshe, MshikeMshike, hii ni kasheshe.